Wewe ni mtu maalum kwa Mungu, ni mtu wa thamani sana machoni pake. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na baadhi ya nukuu kutoka kwenye kitabu kilichoandikwa na Dr. Jerry Savelle. Je, umewahi kujisikia kuwa hauko salama? Hauko salama kuhusiana na uwezo wako, muonekano wako, kazi yako, utu wako au maisha yako? Ulishawahi kujisikia wakati wowote huwa hupendwi au hauna thamani mpaka ukajiambia sivutii au siweze kufanya mambo yoyote mtu yule anayoyafanya, mimi sina thamani ya kutosha, hakuna kitu kizuri hata kimoja kinachotokea katika maisha yangu, mimi ni wa kushindwa tu? Iwapo ufahamu wako umejawa na mawazo ya kujisikia huna thamani, aibu, fedheha au kujisikia duni, basi ni wakati wa kuondokana na hiyo dhana ya kutokujiamini. Swali ni kwamba utawezaje kuondoa hali ambayo umekuwa nayo kwenye maisha yako yote? Kwa kutambua kuwa wewe ndiwe mali ya Mungu ya thamani ya juu zaidi, kama Mungu angepaswa achague kiumbe kizuri zaidi kuliko vyote katika uumbaji wake, angelisema kwamba ni wewe. Naam, wewe. Wewe ni mtu wa kipekee sana kwa Mungu. Mawazo hayo ni hisia za uongo kutoka kwa Ibilisi zenye nia kukushusha chini kihisia, kiasi kile ujisikie kwamba kamwe hutaweza kupata mafanikio mazuri ya kimungu maishani mwako. Siku zote utajisikia kwamba wewe huna sifa za kutosha, hivyo kwa nini Mungu akubariki wewe? Mungu hana mwana hata mmoja ambaye hafai kustahili kupokea upendo wake. Hebu jifunze kwa mfano huu. Wanasayansi wanasema mtu mume na mtu mke wanapokutana kufanya tendo la ndoa, mbegu zinazomtoka mwanaume kuingia kwa mwanamke kwa ajili ya kurutubisha yai ili mtoto azaliwe ni mbegu milioni 100 mpaka milioni 300. Lakini ni mbegu moja tu inafanikiwa kuingia na kurutubisha yai ili mtoto azaliwe. Unaweza ukajiona ulivyo wa thamani mbele za Mungu. Kati ya watoto milioni 300 alikuteua wewe na kukuweka tumboni mwa mama yako na ukazaliwa ili uweze kufurahia wema wake ukiwa hapa duniani. Wako watu wengi ambao hawafanikiwi kufurahia ushindi maishani mwao kwa sababu kama ya kujiona hawafai au hawastahili. Yesu alisema, tuwapende wengine kama tunavyojipenda wenyewe. Kama haujipendi mwenyewe, utawezaje basi kumpenda mtu mwingine? Kujiona duni au kujidharau ni matokeo ya kupungukiwa na ufahamu. Sababu ya Wakristo wengi kuishi chini kabisa viwango walivyopangiwa kama watoto wa Mungu ni kuwa hawajui kwamba wamependelewa kwa kiwango cha juu zaidi na Mungu. Zaburi 8:3-5. Nikiziangalia mbingu zako, kazi vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Katika andiko hili maalum, mtunga Zaburi anashangazwa na jinsi Mungu alivyo mkuu na wa ajabu na uwezo wake ulivyo katika kuumba ulimwengu. Je, umeshawahi kusimama mahali na kuangalia uumbaji wa Mungu? Hebu tazama bonde la Ufa na hii Ngorongoro Crater. Kweli yanashangaza. Tumeyazoea sana mambo yanayotuzunguka, lakini kama ungechukua muda na kuziangalia mbingu au jua likichwa na kufikiri kwamba Mungu aliyeumba hayo yote, inashangaza. Mtunga Zaburi anasema, Bwana, wewe ni wa ajabu sana na mbunifu. Kwa nini kumjali mwanadamu? Kwa nini ulimuumba binadamu? Na Bwana anasema ya kuwa wewe ndiyo mali yake ya thamani na ya juu zaidi. Kusema kweli, katika nia ya Mungu wewe ndiwe mali ya thamani zaidi kuliko nyota, kuliko mwezi, kuliko mbingu, kuliko kazi zote za mikono yake. Kama vile msanii pamoja na maajabu yote ya ubunifu aliyoyafanya mara zote Kumekuwepo na mali ya thamani inayozipita nyingine. Ndivyo Mungu anavyojisikia kuhusu wewe. Sasa dini haitufundishi hivyo. Dini inataka tuendelee kuishi katika hali ya dhambi. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Naam, hilo ni kweli. Ndio sababu Yesu alikuja duniani, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bali Mungu hakutuacha kama tulivyokuwa. Bwana asifiwe. Alimtuma Yesu kutukomboa na kosa la Adamu na kututoa katika laana ya sheria. Na kwa sababu damu ya Yesu ilifanya kazi, sisi siyo yule mtu wa kale tena. Hakuna jambo ulilolitenda zamani ambalo lilikuwa baya kiasi kwamba Mungu asingekusamehe. Umeoshwa kwa damu ya Yesu na kufanywa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Unayo asili ya Mungu Mwenyezi. Wewe ni ukoo wa kifalme. Katika hali ya kawaida waweza kuwa na watu katika familia yako ambao huna fahari nao sana, lakini nazungumzia katika ulimwengu wa roho. Ukoo wako asili yake inarudi nyuma hadi kumfikia Mungu. Damu ya Yesu ndiyo inayotembea katika mishipa yako. Unalo taji kichwani pako ambalo haliwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini lipo na unahitaji kutembea katika heshima hiyo. Wewe ni mtu maalum wa Mungu. Usijiwazie mwenyewe kama mnyoo mbele za Mungu. Sisi ni wapitaji tu? Hapana, hatuko hivyo. Sisi ni kama minyoo mbele zake. Hapana, hatuko hivyo. Afadhali usiwe mnyoo, maana Ibilisi atakuja na kukutafuna. Hauwezi kuwa mdudu mbele za Mungu, na kama ukiwa, hii itamaanisha kuwa damu ya Yesu haikufanya kazi. Nami nisingethubutu kusema kuwa damu ya Yesu haikufanya kazi. Mimi nitasema damu ya Yesu ilifanya kazi. Bwana asifiwe. La muhimu zaidi, unapaswa kuweka yote katika uwiano. Hauwezi ukajiinua sawa na kuwa na fikra kwamba wewe ni wa kipekee eti kwa sababu ya matendo yako au jinsi ulivyo. Hilo halina uwiano wowote na hilo. Pasipo Yesu Kristo wewe si kitu. Wewe hustahili. Hukufanya chochote kustahili kupokea neema hii. Hukuigharimia heshima hii. Yesu aliigharimia kwa ajili yako, lakini kwa sababu alifanya hivyo, unahitaji kutembea katika hilo. Unapoanza kujiona kama Mungu anavyokuona, ukiwa umevikwa taji ya utukufu na heshima, ndipo utakapoanza kutarajia mafanikio. Utatarajia kila upinzani kugeuzwa kwa ushindi. Tarajia kuwa na mamlaka ya juu ya mazingira yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mali ya thamani kwa Mungu. Hatujatembea katika aina za baraka ambazo tumepangiwa. Kwako unapomheshimu mtu fulani, hilo linafungua milango ambayo wanadamu husema imefungwa. Unapoheshimiwa na kupata kibali kwa Mungu, hilo linakupa nafasi ya kunufaika kwa mafao ambayo watu wengi hawanufaiki nayo. Waefeso 6:24 inasema, neema au fadhila na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika moyo wa kweli. Fadhila usiyostahili ni kitu ambacho hukukigharamia, kilikuwa ni kipawa cha Mungu. Hivyo unapoliona neno neema waweza kuligeuza kuwa fadhila. Fadhila ni nini? Fadhila ni kitu kilichotolewa kwa nia njema. Ni zawadi iliyotolewa kama ishara ya kujali, upendo au urafiki, huduma ya upendeleo. Huwezi ukawa mwema kiasi kwamba hatimaye Mungu atasema wewe ni mwema sana, hivyo unastahili upendeleo. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Usiwaonee wivu waamini wenzako kwa sababu wamebarikiwa. Waweza nawe ukabarikiwa kama bado. Usikasirike utakaposikia shuhuda za mambo ya ajabu yanayotokea katika maisha ya waamini. Biblia inasema kwamba Mungu hana upendeleo wa watu. Hiyo inamaanisha kwamba huduma ile ile ya upendeleo waliopewa wewe Nawe waweza kuipata. Ni dhahiri iwapo huna ufunuo wa jambo hilo, basi hutaweza kutembea ndani yake. Kutokuwa na maarifa kutakufanya uishi chini sana ya kiwango ulichokirimiwa, lakini mara utakapopata ufunuo wa jinsi ulivyo kipekee kwa Mungu, basi Bwana asifiwe, ndipo utakapoanza kutembea katika fadhili zake.